Yes bwana, ndugu zangu, jana Simba Day imefanyika, lakini nimeona kuna kila sababu ya kujadili tamasha lilivyokuwa. Yes bwana, binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo vimenifurahisha katika lile tamasha na ningependa kushare na nyinyi hapa. Tayari nimesha experience kuona matamasha mengi ya football ya klabu nyingine kadha wa kadha ambazo zinafanya matamasha namna hii, lakini pia zile sports events mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Na nimeangalia za Simba zilizopita nyingi, hata hii ambayo wameifanya siku ya jana. Sasa kitu ambacho miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha kwanza ni uratibu wa ratiba ambao walikuwa wameipanga wenyewe Simba. Interest, watu wameingia uwanjani kwa kurelax bila changamoto. Sehemu ya kwanza ambayo na mwaga maua ya kutosha kwa mashabiki wa Simba Sports, eneo la kwanza kabisa ni namna gani ambavyo mashabiki wa Simba walivyopendezesha uwanja kwa kuvaa jezi zao za msimu mpya. Ukiangalia idadi kubwa ya mashabiki jana walikuwa wamevaa jezi za msimu huu wa 2025 2026. Hizi jezi kwa nini nawapongeza moja kwa moja Simba? Hizi jezi zina scenario ndani yake, na scenario hiyo ilikuwa ni, tunafahamu kwamba hizi jezi zilionekana kama zimeleak, zimevuja, ikaonekana kama zinasemwa sana maeneo mbalimbali kwamba sio nzuri na vitu vya namna hiyo, lakini kilichokuja kulaunch ambacho kimezinduliwa au kilichotambulishwa na wenyewe Simba ilikuwa kina tofauti. Of course kuna mfanano kwenye baadhi ya maeneo, lakini kuna utofauti. Sasa ule utofauti ni ubora wa jezi. Ubora huu ukianza kuangalia katika material, miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kileo, kwanza kampuni ambayo imetengeneza Diadora ni miongoni mwa kampuni kubwa sana za utengenezaji wa jezi duniani, sio swala Afrika. Material ambayo yametumika katika kuweka baadhi ya vitu, inawezekana ikawa sio kitambaa, lakini angalia material ambayo yametumika katika kuweka hizi logo, katika kuprint number, angalia katika kuweka wadhamini na mazingira kama hayo, unaona kabisa ile ni raba, mpira ambao mwenyewe Jayrutty aliwahi kusema kwamba anakuja na raba. Raba maana yake hata kama ukifua haiwezi kuondoka kirahisi. Yes, kwa hivyo credit kubwa sana wanastahili kampuni ambayo imetengeneza hivi vifaa, lakini pia wana Simba namna ambavyo wamereact, licha kwamba jezi zao zimesemwa sana kwa maana ya kabla hazijazinduliwa, lakini baada ya kuzinduliwa ubora umezungumzwa. Unajua watu wamebadilika, watu wanajua ubora, yani kitu chenye ubora watu wanakijua. Doesn't watu wamesema au wamefanya nini, watu wamejua. Yes, watu wamekwenda shule, shule ni nyingi, kwa hiyo watu wamepevuka, kitu kizuri wanakijua. So jezi zao zilikuwa kali sana na wamevaa kwa wingi za kila rangi, zimevaliwa sana nyekundu, zimevaliwa blue, zimevaliwa nyeupe pia. So much appreciation kwa mashabiki wa Simba kupendeza vile. Mimi nimekuwa nikiendaga sana katika haya matamasha, lakini jana kusema ukweli nimeona Simba ndo wamevaa kabisa jezi za msimu husika kwa wingi. Lakini nadhani pia hata kutoka jezi mapema, unajua misimu mingine sometimes inakuwa jezi zinachelewa, inawezekana ikawa inachagiza. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo wanamwaga maua ya kutosha kwa Simba, kwa mashabiki wake, kwa kile ambacho amekifanya. Eneo jingine ni eneo pengine ningeweza kuweka ya kwanza hii, eneo la kumaliza tiketi. Yes bwana, wastani wa siku mbili tatu hivi tiketi zote zimemalizika. Simba wamemaliza tiketi zote, wamezimaliza kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani. Mashabiki wamechangamkia tiketi kama ambavyo wanafanya Simba. Swala la kujaza ule uwanja kwao is not a big deal, wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu. So na jana wameendelea tu kupiga muhuri pale pale wamesimika. Mind you, hiyo Simba ambayo tunaizungumzia ni Simba ambayo misimu minne hawajachukua ubingwa wa ligi. Ni timu ambayo imekuwa ikistruggle katika domestic tournaments. Kimataifa wako wanafanya vizuri, wamefika mpaka fainali ya Confederation msimu uliopita. Lakini kwenye soka letu la ndani wamekuwa wakistruggle kupata vikombe. Lakini ule umati ambao ulikuwa uwanja wa Mkapa auakisi kama hii timu ina struggle katika vikombe vya ndani. Maana yake nini? Maana yake wana Simba wana utamaduni wa kwenda uwanjani kwenda kujaza uwanja wa Mkapa. Lakini wana Simba wanapenda timu yao. Lakini pia picha nyingine ambayo naipata ni kwamba wanakubali hali Kwamba okay, season zilizopita ndo zimepita, basi better days are comes. Kwa hiyo wanaamini siku nzuri zinakuja tu, so ndio maana wamejitokeza kwa namba kubwa sana uwanjani. So much appreciation kwa kumaliza ticket mapema na kujitokeza uwanjani full house, watu walijaa kweli kweli. Eneo la tatu ambalo ningependa kutoa comment ni juu ya ukiachana na uratibu ule, kilichoratibiwa chenyewe kwa maana ya creativity ambayo ilionyeshwa katika maeneo mbalimbali. Sasa kwenye creativity ndio hoja ya mwisho ya tatu, lakini ndani yake ina vitu vingi sana. Eneo la kwanza ni Hyperman, yes, Samuel Love kutoka EFM. Performance ilikuwa ni nzuri sana kama Hyperman, yes. Lakini eneo la pili ni eneo la performers ambao waliperform katika tamasha lile, na wameperform wengi, lakini wale ambao walifanya kwa ukubwa zaidi ni Mbosso Khan pamoja na Chino Wanaman, Wanaman Gang kwa ujumla wao. Sasa Mbosso nadhani ndo wa kumzungumzia zaidi kwa sababu ndo aliperform, ndo alikuwa of course main performer. Mbosso aliingia kwa creativity, alifanya ubunifu wa yeye kuingia uwanjani. Alitokea alikotoka mbali huko kama ametekwa hivi mpaka anafika pale kwa maana ya uwanja wa Mkapa. Watu wanaona kwenye screen mpaka baadaye anaingia uwanjani. Ilikuwa ni something very good. Yes, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kuna idea ambayo imetoka katika movie, wale ambao wameona ile movie ya Mad Max. Yes, kuna idea imetoka mule, lakini utasifia creativity ambayo aliifikiria hiyo ya idea ya Mad Max na kuifanya pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo creativity ilianza hapo. Lakini eneo la pili, eneo la performance ya nyimbo ambazo alizichagua. Kitu ambacho Simba alifanikiwa ni kumchagua Mbosso ambaye nyimbo zake watu wanaimba line baada ya line, ni kila mstari watu wanaimba nyimbo ambazo Mbosso kaimba pale karibia zote watu walikuwa wanaimba naye. Hiyo ni kitu ambacho kinaongeza sana credit kwamba kila unachokiimba watu wana respond katika majukwaa. Sasa Mbosso alivyoingia, ameanza na nyimbo kama Selemani. Zile ni nyimbo ambazo ni nyimbo za kuamsha. Ameanza ile kwa kuamsha, anavyoingia ile anaingia kama yuko na mazombi hivi, wengine wameingia nao uwanjani, wengine na wafupi walitrendi trend hivi. Ile ni creativity. Kwa hiyo aliingia kwa namna ambayo ameingia na nyimbo nzuri ya kuingia nayo kwa context ambayo ameingilia na muonekano wake alioingia nao. Kwa hiyo aliingia kwenye mazingira mazuri, lakini ameenda katikati akachange, akaanza kuimba kwa kukonga nyoyo za mashabiki ambao wako uwanjani. Yes, e bwana, pale alikuwa kuna audience fulani Mbosso anaiiba. Ukiangalia pale katikati alikuja kuimba zile nyimbo ambazo zinahusiana moja kwa moja na mapenzi kama Over, pale ndani iliitwa Amepotea, pale ndani iliimbwa na nyimbo za namna hiyo. Ile pale manake kuna audience wanachukuliwa, na audience hao ni mabinti. Yes, tuseme ukweli, ni mabinti ndio ambao ni audience ambayo inachukuliwa pale. Yes, kwa hiyo watu walisapoti, watu waliimba laini baada ya laini, lakini baada ya kumaliza ile akaenda kumaliza tena mwishoni. Mwishoni kaenda kumaliza, kaenda kurusha tena, kaenda kupiga misingeli kule mbele, kaenda kufukuza kunguru kule mbele makusudi, kwa sababu sasa ndo alifunga, anafunga performance. Kwa hivyo ilikuwa ni creativity ya hali ya juu. Kwa hiyo shout out kwa Mbosso Khan, alituonesha burudani nzuri sana kwa kile ambacho kimetokea siku ya jana. Chino Wanaman naye aliingia kama mazombi ile Wanaman Gang pamoja na Dogo Sajenti waliingia kama mazombi, na kweli walikuwa na mazombi, wakenda pale kwa namba kubwa wakawa wameimba imba hivyo. Alikiba naye aliingia cherish kidogo. Kwa hiyo ni tamasha ambalo kwenye performance pia lilikuwa very nice, very good. Yes, na eneo jingine ni eneo la uwanja, ile creativity ya uwanja. Kuna muda bwana, taa zilizimwa. Baada ya taa za uwanjani kuzimwa, ilikuwa ni tochi tu ndo zinaonekana. Ile tochi kuonekana kwa wingi namna ile ilikuwa inaonesha kwa namna gani ambavyo jiji zima la Dar es Salaam liko na taa zake, lakini taa nyingi zaidi au amsha amsha nyingi zaidi ipo ndani ya Mkapa. It means kwamba Simba Wameliteka jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo it was a wow of creativity. Ilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho Simba wamekifanya. Wanaendelea kushindana na level zao. Wanaweka level, wanakuja kuitafuta level nyingine, wanaweka level, wanatafuta level nyingine. So kwangu mimi I appreciate kwa kile ambacho Simba wamekifanya, lakini mechi mchezo I mean, siku ikaja kuwa finalized na tamasha na mchezo wa kimataifa kirafiki dhidi ya Gor Mahia Kogalo ambao ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu Kenya KPL. E bwana, ilikuwa mechi nzuri na wakapata matokeo ya ushindi Simba. So ilikuwa ni tamasha zuri ambalo naamini linachagiza kuwavutia wana Simba kwa msimu ujao. Yes, kwa hiyo mtoko wao kwa mwaka huu ulikuwa vizuri. Yes, lakini tunasubiri kuona kwa msimu ujao kitu gani ambacho watakifanya. Hiko ndicho ambacho nimekiona. Sasa kwa upande wako, dondosha comment kwenye comment section, niambie kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi katika tamasha lile la Simba Day siku ya jana. Dondosha comment hapo bwana. Hii ni Mzinga Sports na usisahau kusubscribe.